Okay, fine. Turudi katika upande wa pili bwana. Tumeona kule klabuni bwana, katika klabu ya Yanga bwana, tumeona Stephane Aziz Ki tayari ameaga bwana. Kwako unalizungumziaje ile sakata?
Haya yote mimi niliyataja kwamba niliyajua kwamba Yanga hawana fedha.
Yanga.
Yanga hawana fedha, Yanga wanaungaunga. Yaani wale kwamba yaani Yanga jinsi walivyo wanajivimba kwamba wana fedha, kumbe fedha wana. Bado hali yao ni Zohof bin Hal. Bado wako vizuri kiuchumi, wanahitaji kushindana na tajiri mkubwa Mo. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Tulijua sio yule tu. Kwanza hawana uwezo kumzuia mchezaji wote pale Yanga. Hawana uwezo huo kwa sababu hawana fedha. Kwa sababu wachezaji siku zote mchezaji anataka fedha. Kama wewe kweli kwamba kwa pako imekomaa, mfanye kwamba Aziz Ki asondoke. Mtie mzigo. Si ndio maana fedha? Wewe unasema GSM tunaye hela. Kumbe GSM ni miongoni mwa wale matajiri wasiokuwa na hela lakini wanasema wana hela.
Aziz Ki kuondoka ni kwa sababu tu Yanga hawana hela.
Hawana hela ndugu yangu. Niwaambie kitu moja. Sababu ya kuondoka Aziz Ki alikuwa ana kila sababu ya kubaki Yanga Africa. Lakini kwa sababu Yanga hawana hela, Aziz Ki anataka aongezewe mshahara, uwe mshahara mkubwa. Sawa, lakini Yanga wamechemka na niwaibie siri, sio huyo tu, na mwingine ataondoka, na mwingine ataondoka, na mwingine ataondoka. Utaona Yanga msimu unakuja itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo itaanza kuungaunga kama kipindi kile baada ya Manji kuondoka.
Acha bwana.
Wallahi tena. Wallahi tena. Yaani hiyo watu wajiandae mashabiki wa Yanga kisaikolojia kwamba shida ya Yanga wana tabia kuanzia viongozi wao, sawa, lakini pia bosi wao na mashabiki wao wote. Ukiangalia wanajifanya wana hela lakini kumbe ni choka mbaya, wamechoka.
Lakini hela nazo ni wachezaji waliokuwa nao.
Wachezaji, huyu Aziz Ki aliingia pale kwa bahati mbaya.
Waliokuwa nao.
Lakini pia Maxim Nzengeli aliingia pale kwa mkopo, baadaye wakamuunganisha. Aya, niambie nani? Chama kule aliachwa. Nani Chama si ulimwacha? Sawa. Aya, mwingine nani? Pacome babu ule ana miaka 60. Wallahi billahi, mamangu mwanamke. Pacome ni babu.
Unasema babu kunyumbulika kota sema babu.
Pacome ni babu kwamba hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kumtaka zaidi ya Yanga Pacome. Wallahi nakwambia.
Lakini mlikuwa mnamtaka muda fulani.
Hatujawahi kuwa na ndoto na sisi hatuna akili mbovu ya kusema tunataka nani Pacome.
Ahmed Ally alitangazaga bwana.
Sio Ahmed Ally. Ahmed Ally katika semaji ambaye ni akili nyingi kama Ahmed Ally.
Ndio alisema.
Ahmed Ally ana tabia ya kuwachokonoa watu alafu wasikilizie pumzi yao na pia presha yao. Lakini kwamba akiwachokonoa anauliza vipi hapo? Kwa hiyo aliwachokonoa. Sisi tuna future ya kijana mdogo ambaye tunamhitaji pale katikati pale tumchukue Mabululu.
Anya mmebeba
Yes. Ndio tuna focus wote kama hao. Tuna focus na Faisal Toto. Sawa, ambaye bado ni vijana wadogo. Hatuwezi kufocus kuwachukua wazee wa staafu wa miaka 60 akina nani, akina Chama, akina Pacome. Sisi sio hatuna, sisi tuna akili vizuri. Miongoni mwa viongozi ambao wako very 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 kama ni viongozi wa Simba Sports Club. Yes. Na ndio maana naambia kwamba Yanga hawana hela, lakini ninahakikishia pale Simba msimu unaokuja hatumuuzi mchezaji hata yoyote yule zaidi ya kuongeza wachezaji.
Wewe kinachokuonesha Faisal akatua Simba ni kitu gani?
Hiyo nakuibia siri. Faisal Toto tuna asilimia 99 na pointi 90 na no, 99. Yaani asilimia 99 na pointi 99 kwamba Faisal mtoto wa Zanzibari, mtoto ambaye mwenye kibali. Faisal kwanza ana kibali cha Mungu. Sawa. Katika wachezaji ambao ni vibali vya Mungu, ambaye Mungu kawapa kibali ni Faisal Toto. Tayari yule Faisal Toto na mama yake, mama amesema kwamba yeye mimi niko lazi, moyo wangu haende pale mnyama Simba Sports Club akacheze. Na tayari bwana. Zile posti zile sio posti za kuedit. Sawa. Shughuli imeisha. Baada ya tarehe kumaliza game, tutasikia tu kwamba tunaanza kupiga zile bendi zetu zile za Simba Sports Club kusema kwamba tuna imani na Faisal Toto. Tunaanza. Simwambie, lakini achana huyo. Kuna kijana mwingine anatia pale miguu.
Nani?
Huyo ni hatari sana.
Huyo
Anafunga magoli kama mwizi.
tumjue sasa.
Unajua asili ya mwizi? Mwizi ana akili nyingi sana. Na ndio maana wewe umelala ndani kwamba umefunga mlango wako, lakini mwizi yeye anafungua, si ufungua anapata wapi sijui. Anaingia ndani akutoa umelala, anachukua kila kitu ndoka zake. Unakuja kuamka ushaibiwa tayari. Ndio huyo mchezaji ni hatari mno, hajatokea Afrika hii.
Yupi?
Anaitwa mama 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 burururururu.
Yule last ole.
Yasi Rasamani, yani Rasamani. Zile rasta zake zile akizingisha hivi, ukimwona anatingisha hivi, tayari nyavu kule imecheka. Yes.
Yaani Mabululu ukiona kwamba anasema jamaa last size hapa hizi, ujue tayari kule nyavu zinafanyaje? Nyavu kule zinacheka tayari kwamba yule kipa wao ameshika kiuno. Maana kipa ana asili akipigwa goli anashika kiuno. Sawa. Sasa msimu unaokuja hakuna msimu mbaya wa Simba Sports Club kama msimu wa 25 26.
Utakuwaje huo msimu?
Huo msimu utakuwa ni msimu wa historia na ambaye yoyote atakayeomba kucheza na Simba bora akimaliza mechi atasema jamani, kwa mechi ijayo acheze.
Tukiangalia pia Utanako pia wanaleta vyuma. Aziz Ki anaondoka kuna chuma kingine kinaweza kikaja.
Nani? Kichuchuma gani bwana?
Vyuma vinakuja.
Hakuna vyuma vyote wala wamezoea kuchukua wachezaji wa kuombaomba. Wanaenda hapa nani hapa Kongo hapa. Wanaomba wachezaji. Msimu huu au safari hii ukihitaji kombe, tuonyeshe kwanza mfano mzuri. Tunavyochukua kombe Simba la shirikisho barani Afrika. Lile kombe lile thamani yake ni bilioni 16, labda watu walikuwa wafahamu.
Fahamu eh?
Sawa, thamani ile kombe ni bilioni 16. Sawa. Sasa tunaenda kuchukua Simba ambao wao ndugu zetu wanapiga makelele wamechukua kombe kubwa ambalo la Muungano ambayo lina thamani shilingi ngapi? Milioni 50. Wao wanapiga makelele. Sawa. Kwa hiyo kwamba ukihitaji kuchukua makombe makubwa na focus ya Simba kwenda kucheza kombe la kabingwa na kabingwa kulichukua.
Mnaweza.
Sio tunaweza. Tunaanza kumchukua mtoto tunamalizia mkubwa. Na siku zote tunaambiwa ukitaka kumwini baba kwamba ukimwona baba mjeuri sana mtafute mwanae. Yule mwanae mpige chuma. Lazima baba atawekeza kwa mwanae. Akiwekeza mwanae kile kuibuka hivi amefilisika. Sio mwanzo hiyo ndio mipango ya Simba Sports Club.
Mpango hiyo.
Na ndio maana siku zote kwamba wahenga alisema kwamba anayetoka kwenda kutafuta ni baba. Mama anabaki nyumbani. Sawa. Mama kazi yake ni kupika pika na kumwandalia mumeo wakati arudi akampokee. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kwamba baba ni nani? Baba ni Simba Sports Club. Yeye ndio anatoka kwenda kucheza michuano mikubwa. Na leo hii tuko pale Zanzibar kwa ajili ya kucheza michuano mikubwa ya Afrika. Ndio michuano ya pili kwa ukubwa. Sawa? Yaani watu wasizime data. Ndio michuano ya pili kwa ukubwa barani Afrika.
Watu waelewe.
Sawa, watu waelewe. Kuna wengine wa vitu vibovu kama Uchebe wa Yanga. Uchebe wa Yanga hana akili mbovu haijatokea dunia hii. Sawa, yeye haelewi kwamba lile shirikisho ndio kombe kubwa kwa ukubwa barani Afrika kuliko takataka zote.
Pia muungano.
Sawa, muungano wameunganisha nini? Kwa milioni 50. Wewe nguliza swali, umepewa milioni 50 hapa na umepewa bilioni 16. Unachagua nini?
Swali unalo, jibu unalo.
Kwa hiyo wajitathmini, wajitathmini. Sisi Simba Sports Club tunacheza michuano mikubwa. Sawa, na ndio sisi tunaitwa mababa. Mama baki nyumbani, wametoka hapa wameenda wapi? Tanga. Wamechukua basi 50. Mimi nikajua basi zile pale zile basi GSM kalipia, kumbe zile basi mashabiki wamejichanga wenyewe. Sasa uone kama ile youth ile.